Kwa majina naitwa Elirehema Msuya. Ninayo furaha leo kushirikiana na wewe somo hili ambalo litaleta mabadiliko katika maisha yako ya kimwili, lakini zaidi maisha ya kiroho. Somo letu linasema Injili si mpira wa miguu au siasa. Injili si mpira wa miguu au siasa. Dunia tunayoishi imekuwa ikiwa na mabadiliko mengi ya kiteknolojia na maendeleo ya aina mbalimbali, lakini kuna mambo ambayo yamekuwa yakileta ushabiki ambako ndani yake kuna mpira wa miguu na siasa. Dunia yetu ya leo pamoja na teknolojia, lakini haya maeneo yamekwenda yakiwakamata watu wengi, wengine wakiigiza kwa vile tu baba alikuwa anashabikia timu fulani, mwingine kwa vile kaka, mwingine kwa vile mme, mwingine kwa ajili tu ya marafiki wanashabikia timu fulani, lakini hata haelewi ABC mpira ulianzia wapi au siasa inahitaji vitu gani. Na jambo lolote ukilifanya pasipokuwa na ufahamu kidogo huwa inakuwa shida, kwa sababu unaweza ukawa unafanya vitu ambavyo ndivyo sivyo. Kwa hiyo tutaenda briefly kidogo ili niweze kukuonyesha ni kwa nini injili si mpira wa miguu au siasa. Na hii imetokana ni kwamba siku hizi wamekuwa watu wakifika kwenye madhabahu, badala ya kuzungumza injili ya neno la Mungu, wamekuwa wanabezi kwenye hasa siasa, na wengine wakionyesha interest za timu zao za mpira. Sio kitu kibaya kushabikia mpira au kushabikia siasa, lakini inapofika kwa wale ambao tunatakiwa tujue jinsi gani ambavyo injili inatakiwa isonge mbele, tunakuambia injili si mpira wa miguu au siasa. Na amini kwamba tutafuatana na wote katika somo letu hili na utakuwa nami kuanzia hapo mwanzo. Tunapoenda katika screen yako utaona hapo tunakuja kuelezea namna gani, namba moja, watu wengi wamejikuta wakipenda mpira. Mpira ni mzuri kwa ajili ya afya, mpira unachangamsha viungo, kwa unakuta umefanya mazoezi. Ni kati ya michezo ambayo inashirikisha mwili wetu kwa wakati mmoja. Hii ikiwa ni pamoja ni sawasawa inafananishwa na kukimbia, lakini mpira umekuwa una washabiki wengi kwa sababu watu wamekuwa na timu zao. Mimi nashabikia timu fulani, mimi nashabikia timu fulani. Namba mbili, unatakiwa uwe na ushabiki wenye ufahamu. Wako watu wanafahamu kweli timu historia yake ilianzia wapi, na at least anaweza akakwambia mpira ni una sheria zake 1 2 3, lakini wako watu wanashabikia tu ili mradi hawana hata ufahamu. Namba tatu inakuambia angalia mpira unavyodunda usije ukadunda na maisha yako. Kitu chochote ukifanya bila ufahamu kinaweza kikaenda kikakosti maisha yako, na ndio maana unasikia kuna watu wanajua, kuna watu wanaingia katika trap ambazo zinaweka watu wanaweka bondi, watu wanaweka bondi paka ya mke wake, mchumba wake. Lakini leo hii nitakuonyesha katika Isaya 22:18 kwa nini nakwambia angalia mpira usije ukadunda na wewe. Isaya 22:18 nasema hakika atakukunja na kukutupa kama mpira. Yaani Mungu kama wewe hueleweki na hamna kinachoeleweka, atakukunja atakutupa kama mpira. Kwa hiyo angalia mpira usije ukadunda na wewe mpaka nchi iliyo mbali, huko utakufa. Wako watu wanakufa, watu wanakufa kwa sababu ya mpira. Fanya ya mambo kwa utukufu na magari ya utukufu wako yatakuwa huko huko nje. Yaani maana yake mtatupwa wote. Ina maana unaweza ukawa mtu ulikuwa na maisha yako mazuri, lakini umeshindwa ku arrange vitu vizuri, umeingia tu kwenye ushabiki pasipo kujua, ukaweka wakabeti, watu wakanunua gari lako au wakalipia hela kubwa ambayo itakupeleka pabaya. Nyumba, watu wanabeti vitu vikubwa, lakini hakikisha kwamba hii itakuwa ni aibu kwa nyumba ya Bwana. Kwa hiyo Bwana wako atapata aibu kwa sababu wewe umefanya vitu ambavyo haviendani. Kwa hiyo kama hauna ufahamu, acha mpira washabiki wengine. Namba 4, umewahi kujiuliza kwa nini mpira watu wako 22 uwanjani sio mipira 22? Very interesting. Kila mmoja angeweza akacheza afu akaja akafunga wakahesabu. Lakini mpira ni kati ya michezo ambayo imeleta umoja, ni kwa sababu wenyewe uko peke yake. Wala watu 22 wanaogombania tayari wanafanya umoja. Nyie timu yenu mnapatana ili mweze namba 6 acheze namba ngapi, acheze ngapi. Kunakuwa kuna formation zinafanyika mule ndani. Kwa hiyo kila mmoja angekuwa na mpira wake, ingekuwa random, isingeleta raha. Lakini pia katika kile kitendo chao cha kucheza mpira kwa wakati mmoja inakufanya wanakuwa wanakuwa umoja, lakini huu sio kama umoja wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao ule ni umoja ambao amesema sisi tuwe na umoja.
Ni umoja ambao ni halisi. Ushirikiano wa mpira ni wa muda tu, lakini baada ya hapo unaishia na furaha zake zinaishia duniani. Mpira unaishia hapa hapa duniani. Tutakwenda kidogo, nitaelezea kidogo kwa ufahamu nilionao. Siasa ni kama mambo mengine yanafanyika, fundi gereji, mimi ni pilot, mimi ni doctor, mimi ni mwalimu. Lazima ujifunze, ndio maana unasikiaga kuna political science. Kuna namna na vigezo na jinsi ya kufanya ili uweze kufanya katika ubora. Kila kitu kikifanya katika ufahamu kitafanyika vizuri. Kumbukumbu la Torati 1:13 tunapata wanasiasa wapi? Inasema jitalie watu wenye akili na ufahamu. Kwa hiyo mwanasiasa ambaye amenyooka vizuri lazima awe na akili na ufahamu. Kwa hiyo lazima ujifunze, ujue ni kitu gani unadili nacho. Kwa hiyo kama unataka kugombea au kama unataka kuwa mshabiki, nenda basi jiunge wanakadi, chukua chama chao, uone sera zao wanasemaje, na wewe uwe mwanachama. Hapo hata ukishabikia tunasema huna kadi, huna chochote, lakini umekuwa ni mtu wa kuyumbisha yumbisha. Watu wanaojulikana kwa kadri ya kabila zenu. Ina maana wewe ukiongea vizuri, ukifanya kama siasa inavyotaka, ukafuata zile procedure, makabila mengi yatakukubali, nami nitawafanya wawe vichwa. Hakika utakuwa kiongozi. Siasa ukifanya vizuri, utakwenda utakuwa kiongozi na utaongoza nchi yetu kwa amani na utulivu, na Mungu atabarikiwa kupitia kwako. Kwa hiyo hata Wakristo, hata watu ambao hawana dini, siasa ukiingia sio dhambi, lakini nenda kwa ufahamu. Kitu chochote ukikifanya bila ufahamu ni dhambi. Kwa hiyo ingia ukiwa na ufahamu na Mungu atakufanya utakuwa kiongozi mzuri. Sasa Injili inasemaje? Kwa nini nimesema kwamba mpira na siasa huwezi kufananisha na Injili? Si Injili. Watu wengi wamekuwa sasa hivi wakifika kwenye majukwaa ya Injili wamehama kabisa kusudi la Mungu na wamehamia katika kuzungumzia mpira na siasa, ndio vimekuwa vinazungumza kwenye majukwaa mpaka wanaingilia sera na taratibu nyingine za nchi. Sisi kusudi la kwetu sisi, Mungu kwetu sisi mmoja mmoja. Wewe ni fundi kompyuta, wewe unauza chipsi, wewe rubani, wewe daktari. Kila mmoja Mungu amemuita kwenye kusudi lake. Tutasoma Yeremia 1 mstari wa 5. Yeremia 1 mstari wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Wewe ni nabii wa mataifa. Wewe naongea na wewe fundi gereji, naongea na wewe mwalimu, wewe ni nabii wa mataifa, usijidharau. Kwa hiyo Mungu anakufahamu wewe. Hayo unayopitia, sijui uko hapo unafanya kazi hapo, wewe unafagia barabarani, wewe ni nabii wa mataifa. Kwa hiyo project yetu kubwa ni Injili, ndio Mungu alituletea kusudi. Hivi vingine vimekuja tu, lakini Injili ndio kusudi kubwa. Namba 2 inasema amani, upendo. Injili itasonga. Watu hawana imani, hawana upendo. Injili imekuwa sasa imeshikwa na kitendawili. Hawana imani, wao wamehamishia upendo wao kwenye mpira na siasa badala kwenye Injili. Wakorinto wa kwanza 13 mstari wa 2. Tena najapokuwa na unabii na kujuza siri zote na maarifa yote, sijapokuwa na imani timilifu, imani kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Ukiwa na imani unahamisha milima. Kama sina upendo si kitu. Yaani unaweza ukawa na imani kubwa sana, lakini hapa tunaona kwamba inatuambia upendo. Imani ilianza hapa, lakini upendo ndio unaweza ukashika ili mambo mengine yaende vizuri, na wewe uonekane katika jamii umefanya jambo ambalo Mungu mwenyewe atasema nabii wangu, nabii wangu yule mkulima, kama kule nilivyosema Yeremia, nabii yangu mkulima anafanya vyema. Namba 3 inasema injili mengine yafuate, yatafuata. Tukisoma Mathayo 6 tukianza mstari wa 32, lakini tamu sana mstari wa 33, utaona inasema kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo. Mungu anajua wewe unahitaji kula, anajua unahitaji mahali pazuri pa kulala, anajua vizuri sana kuliko wewe unavyofahamu. Usijifanye wewe ndio bingwa. Wewe naongea na wewe engineer ambaye una wasiwasi kwamba Mungu hajui kwamba unahitaji nyumba. Japo sasa hivi ni mwaka wangapi wewe ni engineer hauna nyumba? No, Mungu anafahamu. Lakini mstari wa 33 anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tafuta ufalme, tafuta ufalme, tafuta haki, tendea watu haki. Utashangaa mambo mengine yanazidiwa, yanazidishwa. Yaani unapata kwa sababu amesema mambo mengine yatazidishiwa.
Kwa hiyo tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni pamoja na wewe kufanya kusudi la Mungu ambayo tumesema pale mwanzo ni Injili. Na tukienda tena bado tuko kwenye Injili, utaona inasema Mungu atakukumbuka ukihubiri Injili. Unataka kukumbukwa? Kama unataka kukumbukwa wewe, hubiri Injili. Hata watu wa binadamu wa kawaida, katika mambo ya kawaida, ukitaka kukumbukwa, jitahidi kupiga simu, jitahidi kutuma email, utakumbukwa. Lakini kwenye Injili, katika hii dunia yetu, ukitaka ukumbukwe, hubiri Injili. Ina maana utakumbukwa katika kila jambo. Watakumbukwa watoto wako shuleni walipo, utakumbukwa afya yako, utakumbukwa uchumi wako, biashara unazozifanya, makampuni ambayo umefungua. Mungu atakukumbuka ukifanya Injili, hata kama yalifungwa, utafungua tena upya. Tukisoma Mathayo 26 mstari wa 13, amini nawaambia kila patakapohubiriwa Injili hii katika ulimwengu wote, yani ulimwengu wote, tendo hilo alilotenda huyo litatajwa pia kwa kumbukumbu lake. Kwa hiyo Mungu akiangalia duniani anajaribu kuangalia wale watu ambao wanafanya kazi yake, anawakumbuka vizuri sana. Kwa hiyo wewe usione ukakata tamaa ukasema mbona mimi nimehubiri sana. Mungu anakumbuka ulienda Iringa, Mungu anakumbuka ulienda Mbeya, Mungu anakumbuka ulienda Mwanza, Mungu anakumbuka ulienda Marekani kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo Mungu atakuvusha na Mungu atakumbuka mambo yako wewe, kwa sababu wewe umeanza na kuhubiri neno lake. Mstari wa 5, lakini unatukumbusha tutubu. Tubu, ufalme wa Mungu umekaribia. Acha mazoea, mimi Mkristo, mimi mzee wa kanisa, Mimi mzee wa kanisa sawa, lakini je, mimi mchungaji, mimi mwinjilisti? Tubu, unatubu? Tukumbuke kutubu kila wakati. Marko 1 mstari wa 15, akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Amini Injili my friend, tunakuja pale, tunarudi katika somo letu, amini Injili na Mungu atakusaidia. Namba 6, unataka kusalimisha nafsi yako? Hubiri neno la Mungu, hubiri Injili. Marko 8 mstari wa 35, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili ya Injili, huyo ataisalimisha. Kuna watu wamekaa tu wako wanajihurumia hurumia nafsi zao na nini. Piga Injili, piga kazi ya Mungu, ndio utaiponya nafsi yako. Lakini unaonea huruma yako kwa sababu umezoea uzinzi, kwa sababu umezoea wizi, kwa sababu umezoea ulevi, unaanza kuionea huruma nafsi yako, utaipoteza. Ukitaka kuiponya, tubu, achana nayo mambo, songa mbele na Injili. Kazi ya Injili inalipa. Maanake kuna watu wanasema hawa jamaa kazi yao kupiga tu kelele. Sasa niwaambie, hamna kazi inayolipa katika hii dunia kama kazi ya Injili. Inasema kazi ya Injili inalipa mara mbili. Tusome Marko 10:29 mstari wa 30, wa 29 na wa 30. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili